E bwana, karibu sana kwenye Stories za Town. Mimi naitwa Boy Perfect, ni Mr. Update yako ambaye huwa na ku-update kila siku. Wewe hapo mpenda burudani mwenzangu, and of course kwenye hii corona season ukiwa umestay safe nyumbani, siwezi nikakuacha tu hivi hivi, sawa eh? Tuna video mbili mkononi. Video ya kwanza ambayo inamuonesha Harmonize na mwanadada Nicole, na video ya pili ambayo inamuonesha dada yetu kipenzi. Hapa namzungumzia Jacqueline WOLPER, huyu ni ex girlfriend wa Harmonize. Sasa basi, kitu alichokuwa anakifanya jana Harmonize ni kuunganisha baadhi ya marafiki zake na fansi wake kwa ujumla, people like Jinako na watu wengine tofauti tofauti, sawa eh? Sasa basi, kabla sijacheza kipande cha hiyo video, naomba nikukumbushe tu kwamba wakati wakiwa kwenye mazungumzo Harmonize na mwanadada Nicole, ghafla mke wa Harmonize Sarah akaingilia kati mazungumzo yao kwa kucomment comment ambayo ilileta sitofahamu kidogo, ikampelekea mpaka Nicole kama kureact hivi. Sasa mimi naomba nikuachie video hii hapa hii.
But people they didn't trust me.
Sasa Sarah anaanza kuongea maneno mabaya.
Wengine
Unaona comment, baby nenda salimia Nicole nyumbani. Why? Why? Me, Sarah, I don't need Harmonize in my home. I don't want him. I can listen to him from the studio.
Okay.
Baba hapa anaona kama nifai.
Okay, so let me tell you something.
Oh, Sarah, I didn't call your boyfriend. He called. He requested. I didn't request. Yo, Harmonize, you talk to your wife. She's misbehaving, bro.
Calm down, calm down, baby, calm down, baby.
Afu
Calm down. Let me go.
Ah, sipendi hivyo sasa. Anaanza kuleta habari gani? Mimi sina habari hizo. What's the meaning?
Okay, so Konde Boy is for everybody.
Konde Boy, hongera sana, good music.
And jam.
Bye. Yani kienda mambo yatakuwa mengi. Let me go.
Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, mimi nadhani utakuwa unafahamu kwamba hapa katikati kumekuwa kuna mvutano kati ya Sarah na Nicole mara baada tu ya Nicole kushiriki kwenye video ya Bedroom, kukawa kuna sambaa taarifa. Sasa sijui kama ni za kweli au sio za kweli, lakini baadhi ya interview mwenyewe Nicole alikana kabisa kwamba hana mahusiano na Harmonize na yeye alikuwa pale kama tu kwenye pati ya kazi na sio vinginevyo. Kwa kuwa wao wenyewe wameamua kukanusha, basi mimi naomba ili tuachie tu wenyewe. Baada ya Harmonize kumalizana na mwanadada Nicole, akamconnect mrembo wetu Jacqueline WOLPER. Mimi nadhani audience yote nafahamu kwamba Harmonize na Jacqueline WOLPER walikuwa ni wapenzi huko nyuma miaka kadhaa iliyopita, na kama ulikuwa haufahamu, basi mimi naomba ufahamu hii kitu.
Hey!
Mbona uvai nguo sasa wewe kaka?
Yaani ukisikia hiyo ngoma unakumbuka nini kwanza?
Wewe ukoje?
Ah, unataka tuniambie.
Unajua wewe unakunywa soda tu eh? Kwa hiyo ni mpole, usinichokoze.
Ah, wewe unywagi pombe kabisa, I know mama. Kwa unakunywaga pombe wewe tangu lini? Yaani nataka tukujua.
Ila kumbuka South Africa au hapa ni
Mbona kuna kigugumizi mama? Go ahead.
wewe bwana, unajua mimi mdomo wangu.
Hivi ita tena kama vile unavyoitaga. Raji, unahitaji.
Kwa wale ambao mliokuwa mnafikiri kwa kuachana kwao basi ndo hawana story kabisa, hapana. Hii video nadhani utakuwa umeongeza kitu, au kwa lugha rahisi naweza nikasema kwamba hakuna tatizo kati ya Harmonize na Jacqueline WOLPER. Mimi sio mzungumzaji sana, nikuachie wewe ndo kawe mzungumzaji kwenye uwanja wa comment. Wewe comment, mimi nitapita nayo, na nikusii tu ya kwamba usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia kama Global Publishers, na Twitter tunatumia Global Habari.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi, Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.